Right, asante sana. My name is Kaka Fedi katika GumzoKitaratibu, na hivi leo nataka nizungumzie tabia zingine mbili ambazo nimeweza kushuhudia ambazo ni chukizo. Yaani kuna vitu ambavyo watu wamekuwa wakifanya na wanadhani tu ni kawaida, lakini nakwambia vile vitu ni chukizo, haswa kwa wale watu ambao wako katika ile environment wako. Tabia kwanza, kuna hao watu ambao wako na tabia kutema mate ovyo ovyo. Utapata mtu anatembea tu na pengine kuna mahali ambapo kuliko kuuza chakula, haswa kwa hao mama ambao hupika viazi huku nje. Unapata kwa mtu alikuwa akitembea tu kando, na hapo unapata kwa mtu anatema mate bwana. Tabia ambazo si tabia nzuri bwana. Hata wakati mwingine unapata mtu anatema mate tu, karibu na mama mboga. Kitu ambacho sijapenda na kitu ambacho najua watu wengi hawapendi. Ama unasikia mtu anatoa ile sauti ya ni kama yani unasikia ile irritation, unasikia ama tabia gani, tabia gani tena ni karibu na mahali ambapo patengenezewa chakula. Hiyo ni tabia ambayo si tabia nzuri. Kile kitu chengine ambacho nimeweza kushuhudia kikifanywa na baadhi ya watu ni kitu ambacho si kitu ambacho ni kizuri, ni kitu ambacho watu wengi wanafaa wakiavoid. Watu wa avoid hicho kitu, si vizuri. Waza pata mtu akila, unapata tu mtu akila, na kwa sababu uko na mazoea, wafika tu weka mikono yako tu kwa kile chakula, yaani kwa sababu una mazoea na yule mtu, na pengine hata wengine hatuna mazoea vile, lakini utafika pale utapata kuwa nilikuwa nala, pengine nilikuwa nimenunua viazi vyangu, pengine nilikuwa nala mahamri yangu, pengine hata ni pengine fruits ambazo nilikuwa nimenunua, ama pengine tu tuseme chakula chochote kile ambacho nilikuwa nakila, na utanipata pale kile nikila samani, na hivyo utaweka mikono yako hivyo utaanza kubugia na.